Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatin wa dayaji. Sallu ala man kallamathu dhira'u wa biriqihi kafat almi'ina as-sa'u wal jid'u hanna lahu wa mal ajda'u bi araqqa minna anfusan wa fuhuma. Sallu alayhi wa sallimu taslima. صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المخدوم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. وبعد، أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Atakayezungumza baada yangu ni mwalimu wangu aliyenifundisha, na mwanafunzi hutangulia ili mwalimu baadaye aje aweke sawa. Tukiwa tuko katika majlis ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unatakikana kila tukihudhuria majlis kama haya tutoke japo na jambo moja katika mambo ya Mtume, ima ni sifa zake za kitabia tujipambe nazo, ama ni vitendo vyake alivyokuwa amejipamba navyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama hulul na masuluhisho ambazo kwamba alikuwa akizitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kutengeza jamii. Lakini kwa uchache, kitu kimoja katika kila majlis mtu utoke nacho uende ukakifanyie kazi katika jamii yako. Katika mambo ambayo kwamba tunajifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliasisi kwanza msikiti, akahakikisha kuwa i'tiqad iko sawa. Kisha baada yake akaasis soko. Na hivi ni vitu viwili ambavyo kwamba haviwachani katika Uislamu, i'tiqad na iktisad. I'tiqad, itikadi, na iktisad, uchumi, economy, ni vitu viwili haviwachani kabisa katika Uislamu. Na kukipatikana khalal, kukipatikana mapungufu katika kimoja, kutapatikana mapungufu katika cha pili. Yani kukiwa na khalal katika i'tiqad, vile vile kutakuwa na khalal katika iktisad. I'tiqad yako iko haiko sawa, katika uchumi utajipamba na sifa mbovu, pengine utaiba, utafanya ghishi na mengine mengi. Na kukipatikana khalal fil iqtisad, kukipatikana na mapungufu katika uchumi, kutapatikana mapungufu katika i'tiqad. Ikiwa huna cha kujikimu, ikiwa hujitoshelezi, ikiwa huli kile ambacho kwamba unakilima mwenyewe, basi utasemewa, huwezi kusema wala huwezi kuchukua karari ambayo kwamba umekinaika nayo hata kama ni ya sawa. Na ndio maana shekhe la mashehe zetu al-Imam Sha'rawi alikuwa akisema, man lam yakul min fa'sihi lam yakul min ra'sihi, yoyote ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake hawezi kuzungumza kutokamana na kichwa chake. Ikiwa kula kwako wategemea mtu, atakupangia mpaka ya kuzungumza. Na ndio leo unaona daula ndogo ndogo mtu anapangiwa, utasikia kuna kuja sheria lazima mukubali ndoa ya jinsia moja. Kwa nini? Na ni jambo kinyume kabisa na maumbile, kwa sababu unamtegemea yule aliyekuamrisha hilo katika kula kwako. Pengine kuna mchele, kuna ngano iwakuletea, kuna misaada ya kimali. Ukikataa msaada utakatwa. Inabidi ukubali jambo ambalo kwamba hujakinaika nalo. Khalal fil iqtisad imepelekea kupatikana khalal fil i'tiqad. Kwa hivyo daima mapungufu yakipatikana katika moja katika haya mambo mawili, kutapatikana mapungufu katika la pili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina, anaasisi msikiti, baada yake moja kwa moja anakwenda kuweka msingi wa soko ili vitu hivi viwili viwe vitaendana.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi unadhani amejenga msikiti, amekaa na maswahaba zake, anawasomesha, anawafundisha namna ya kuabudu, ataridhika Rasulullah wabakie msikitini na huku nje maduka 300 katika soko la Banu Kainuka yenye kuuza dhahabu na silaha yako katika mkono wa Myahudi? Nadhani Rasulullah ataridhika na hilo? Anafika Madina kwanza anafanya feasibility study. Hii economy hapa imeshikwa na nani? Soko liko wapi? Akienda soko la Banu Kainuka anapata maduka 300 ya kuuza dhahabu, ya kuuza silaha, yako katika mkono wa nani? Yahudi, adui. Hivi Rasulullah ataridhika abakie msikitini anafundisha watu aqida, anafundisha watu tauhidi, afundisha watu ibada, na huku riziki yao iko katika mikono ya Yahudi? Hawezi kuridhika hilo Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ametoka Maka na watu 450 muhajiruna, amefika Madina Waislamu katika Ansari ni 500, yani watu 950 katika watu 8,000 wanaoishi Madina katika mitaa 59, yani 15% ya wanaoishi Madina ndio Waislamu. Lakini pamoja na udogo huu, namna gani economy mimi nitaitia katika mkono wangu? Anakuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ili ujue ni mtume ambaye kwamba wakati huo huo ni mwanauchumi.
Sallallahu ala Muhammad.
Ndipo pale ukisikia wasomi wa kimagharibi wakikwambia matatizo tunayoishi ndani yake katika huu ulimwengu, likiwepo mpaka tatizo la uchumi, wanasema lau angekuja Muhammad mtume wa Waislamu angeyatatua kwa kiasi cha kunywa kahawa tu, akae tu apewe kikombe cha kahawa, kwa kile yale madakika atakayonywa kahawa atatatua matatizo yote. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na nini alichokifanya Rasulullah? Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akapiga khati, akamwambia hili ni soko lenu. Ashaweka nini? Msikiti. Sasa anaweka nini? Soko. Anatoka Ka'b al-Ashraf, mkubwa wa Mayahudi, anakwenda analichoma soko kama lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toba, siku zote adui ataka uwe chini yake, ataka umhitajie, ataka uwe na mkono wa chini, sio mkono wa juu. Mkono siku zote wa kuomba, umnyenyekee, uwe chini yake ndo akupeleke atakapo. Akalichoma soko Ka'b al-Ashraf kwa amri aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopelekewa habari, Mtume alitabasamu tu, alafu akasema la adribanna lahu suqan huwa akhyadha lahu min, alichoma soko, nitampigia soko lingine litamtia hasira zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka anapiga soko kubwa zaidi kuliko lile la mwanzo, alafu anaweka masharti, anasema hadha huwa suqukum, ama hadha suqukum, hili ndio soko lenu. Sharti la kwanza, fala yutakasanna minhu, lisipunguzwe, libaki hivi hivi kubwa, kila mmoja apate nafasi ya kufanya biashara. Sharti la pili, wala yudrabanna fihi bikharaj, kusiwekwe tax hapa, mtu auze anunue, asichajiwe chochote. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Angalia masharti anayoweka. Sharti la tatu asema hakuna kuweka maduka ndani ya soko hili. Unakuja asubuhi, unaweka bidhaa yako, unauza, ukimaliza unakwenda. Hakuna kitu chaitwa kushika sehemu. Inakuja habari kwa Mtume, anaambia Rasulullah, kuna mtu ameweka khaima kama sehemu aliyoishika ni yake, anauza tende. Anawaambia lichomeni khaima hilo, hakuna mtu kushika sehemu. Usishike sehemu ukalala mpaka dhuhuri, wenzako wataka sehemu wauze, wewe uje umejimakini una sehemu. Fanya bidii urauke uje, burika li ummati fi bukuriha. Hakuna kulaza damu katika Uislamu. Angalia masharti anaweka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio kila mmoja awe na bidii ya kuamka kwenda kufanya biashara. Anawaambia hakuna parking ndani ya soko, mtu aweke mnyama wake nje. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia na mnyama wako ndani utakuwa huna haraka, mwenyewe umejimakini, utakaa masaa, utajaza soko, na kuna wengine wataka kuingia ndani wafanye wanunue wende zao. Kwa hivyo mwache mnyama nje, uingie ufanye lililokuleta mara moja, utoke uende, uwe na mzunguko wa kibiashara ndani ya soko kama lile. Hizi ni taalimati anaziweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema Madina wako 15% Waislamu. Ndani ya miaka miwili mpaka mitatu ekonomi ya Madina ikawa katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka mitatu peke yake.
Sallallahu alaihi wasallam anatoa wafda, anawatuma pande za Basra, wengine anawatuma Taif, wengine wakiongozwa na Sayyidina Abubakar wanaenda Sham, nendeni mkalete mali hapa, mlete bidhaa tuuze. Ukafanyika biashara, wakajitosheleza wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache akawa amemiliki iktisadi, economy ya Madina. Mpaka mwaka wa 6 Maka inapatwa na matatizo ya njaa. Aliyewatatulia matatizo hayo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna kitu chaitwa batala, hakuna kitu chaitwa kulaza damu, hakuna kitu chaitwa mkono wa chini. Utabakia mpaka lini ukinyosha nyoshea watu mikono? Kwa nini hujitumi ukajishughulisha? Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Mwenyezi Mungu asema tembeeni katika njia, katika majabali ya hiyo ardhi, mule katika riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka lini mtu utabakia unanyoshea mtu mikono? Mpaka lini utabakia ni muhitaji? Kwa nini usiwe wewe ni wa kutoa? Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Shaqiq al-Balkhi katika moja katika wema waliotangulia, safari moja anakwenda safari ya kibiashara, anamwaga ndugu yake na rafiki yake Malik ibn Dinar, anamwambia mimi naenda safari ya kibiashara, nitarudi baada ya miezi. Siku mbili tatu, mara Malik ibn Dinar anamwona Shaqiq al-Balkhi ndani ya mji, amwambia mbona hukwenda tena safari ya kibiashara? Amwambia nitakupa kisa cha maajabu. Amwambia nimetoka kwenda safari, lakini nikafika sehemu nikakaa kupumzika, nikamwona ndege mdogo dhaifu kipofu. Asema mara kila baada ya muda mdogo huja ndege mkubwa akamletea chakula yule ndege mdogo. Asema nikakaa kulipeleleza hilo mara kadhaa, yule ndege kila mara yule ndege mkubwa anakuja kumletea chakula nani? Yule ndege mdogo kipofu dhaifu. Asema nikapata yakini kuwa riziki yangu itanijia popote nitakapokuwa. Nikaamua hakuna kwenda tena safari ya kibiashara, nirudi nikae, riziki itanijia. Malik ibn Dinar akamwambia, ya Shaqiq, umeridhika kuwa ndege mdogo kipofu, badili uridhike kuwa ndege mkubwa mwenye kuwalisha watu? Badili uamue wewe uwe yule mkubwa ambaye kwamba atakwenda kutafuta aje awalishe wadogo madhaifu. Umeridhika wewe ndio uwe kipofu na dhaifu? Kwa hivyo hakuna kitu chaitwa batala, hakuna kitu chaitwa kulaza damu katika Uislamu. Mtu afanye, mtu atafute, na Mwenyezi Mungu atamtilia baraka. Angalia yule bwana anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, nipe. Mtume amwambia nenda katafute shoka ukakate kuni. Hakuna nipe kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kajitume, nenda katafute shoka uende ukakate kuni. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio naona Muhajirina wamekuja Makka, Abdurrahman ibn Auf anafanywa ndugu na Saad ibn Rabi. Saad ibn Rabi ndo tajiri wa Muhajirina, hakuna anayempata, ama tajiri wa Ansar. Anamwambia mimi ndio tajiri katika Maansari. Anamwambia ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, mali yangu haya, chukua nusu. Nusu anamgawanyia, chukua. Je, Abdurrahman ibn Auf alichukua? Leo katika zama zetu ukizungumzia kiswa kama hichi, mtu atakwambia lakini ziko wapi zama za Saad ibn Rabi? Nani leo katika matajiri yuko tayari kutoa nusu ya mulki yake ama nusu ya mali yake ampe ndugu yake katika Uislamu? Usiseme hivyo ndugu yangu. Hazikupatikana zama za Saad ibn Rabi isipokuwa kulipopatikana zama za Abdurrahman ibn Auf. Je, Abdurrahman ibn Auf alichukua nusu ya mali ya Saad ibn Rabi? La wallah, hakukubali. Alimwambia barakallahu laka fi mali, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako. Kisha akamwambia maneno mawili, dullani ala suq, nijulishe soko liko wapi, niambie soko liko wapi nikafanya biashara. Hakuchukua hata dirham moja kutoka kwa Saad ibn Rabi. Siku mbili tatu anakwenda anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawiri Abdurrahman ibn Auf. Mtume anamwambia Muhaim, umependeza, unanukia harufu nzuri. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf anamwambia Rasulullah, nimeoa mwanamke katika Ansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia aulim walau bisha, fanya walima hata kama ni kwa mbuzi mmoja. Siku mbili tatu tu tayari mambo yashaanza kuwa mazuri. Baada ya muda mchache Abdurrahman ibn Auf amekuwa bilionea. Kwa sababu gani? Amekwenda kutafuta riziki yake ya halali, Amekubali aanze chini, Mwenyezi Mungu amtilie baraka mpaka akafika kiwango anasema hatta raaituni law rafa'tu hajaran law tawaqa'tu an ajida tahtahu dhahaba. Asema nilifika kiwango namna Mwenyezi Mungu alivyonitilia baraka katika biashara, nilidhani ilifika kiwango nikidhani nikiinua jiwe nitapata thawabu chini yake, nitapata dhahabu chini yake. Radhiallahu anhu wa arda. Tarbia aliyokuzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwingine anakuja kwa Mtume anamwambia Rasulullah, nipe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, mwana mbuzi huyu mchukue, nenda kamuuze sokoni. Hakuna nipe, mchukue mbuzi nenda kauze, niletee changu na wewe utachukua chako. Anakwenda yule bwana mpaka sokoni, anamwambia man yashtari minni shata rasulillah, nani atanunua kwangu mbuzi wa Mtume? Angalia masahaba walivyokuwa mahodari. Angalia nisba hapo. Hakusema nani atanunua mbuzi, nani atanunua mbuzi wa Mtume. Kuna mtu atamwacha mbuzi kama huyo? Achukue hata dakika moja za uzika.
Sallallahu ala Muhammad.
Mbuzi wa nani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Mbuzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe mwangalie yule mbuzi, wacha wa Mtume. Yule aliyopita njia tu siku ya Hijra, Mtume alipokuwa anakwenda Madina amefika kwa Ummu Ma'bad. Mbuzi amedhoofika, hakuweza hata kutoka kwenda malishoni. Mtume amwambia nipe ruhusa nimkamue. Anamkamua, anatoka maziwa. Ameguswa tu dakika moja na mikono Mtume, ametoa maziwa. Bali la maajabu, maulama wa sira wanasema mbuzi yule aliishi mpaka wakati wa khilafa Sayyidina Umar, miaka 17. Na miaka yote hiyo akitoa maziwa. Atawachwa kweli mbuzi wa Mtume ndani ya soko? Hakuchukua dakika, kauzwa. Anakwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, nimepata hizi. Mtume amwambia nipe nusu, wewe chukua nusu, nenda katafute kazi ufanye. Sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio tarbia, haya ndio malezi ambayo kwamba masahaba wakipewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Toka nenda kafanye, Mwenyezi Mungu atakutilia wewe riziki. Leo sisi tunalalamika hali ya uchumi mbaya, hakuna sijui makazi, hakuna riziki. Sio hakuna, iko. Mbona wanaokuja kutoka nje ya miji wafanya na wafanikiwa, watu wajenga manyumba, watu kila siku wanunua mavitu hapa hapa kutoka katika mji wetu, watu waje kutoka nje wafanya na wapata. Kwa nini sisi hatupati? Kwa sababu tunataka kukaa mabarazani, kwa sababu hatutaki kujituma, kwa sababu tunataka kingi kwa muda mchache. Ndio naona mashababu wetu leo karibu wote wameingia katika kubeti. Tutoe mtihani hapo wa kutoa simu, tuangalie message za inbox, tuangalie message za SportPesa na beti. Mtu ataka kubeti apate kingi kwa muda mchache, hataki kujisumbua, hataki kwenda kujituma. Katika Uislamu tuna baraka katika kingi. Fanya hicho kidogo, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka kama Abdurrahman ibn Auf kitakuwa kingi. Lakini wakitafuta kingi cha haramu hutokipata na madhambi kwa juu. Kisha tunalia, mtu anakuambia bana, wainua mikono unamwomba Mwenyezi Mungu, dua haitakabaliwi. Itatakabaliwa vipi na ulichokila chote cha haramu? Mtume swalla salam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim alipomtaja yule bwana ash'atha aghbara, asema thumma yamuddu yadayhi ila samai ya rab ya rab. Sema mtu ananyosha mikono yake mbinguni anamwomba Mwenyezi Mungu ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Asema mtu mwenye chakula chake cha haramu, kinywaji chake cha haramu, mavazi yake, yeye mzima amekuwa kutokamana na haramu, atatakabaliwa vipi dua huyu? Huwa anapoinua mkono ya Rabbi ya Rabbi. Hatutaki kula cha halali, hatutaki kula kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Tunataka ukubwa kwa kupitia njia ya haramu, hatuwezi kufika. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, Mtume ametufundisha ama ametufundisha sisi kujitegemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwenda kutafuta cha halali. Mtu ujisumbue, utoke, uwe utajitegemea. Leo tumekuwa umma dhaifu kwa sababu tunategemea wengine. Leo tumekuwa umma twapelekwa kwa sababu tumetegemea wengine. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina, tumesema maduka 300 ya silaha ya nani? Yahudi. Vinakuja vita vya Ahzab, Ghazwatul Khandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahitaji silaha za kupigana katika vita hivyo, anakwenda kuweka oda katika maduka ya Myahudi, silaha 300, ataka mapanga 300, analipa nusu pesa, zingine talipwa ikimalizika. Myahudi kama kawaida yake hana ahadi, anakwenda kugeuza maneno, anasikizana na Ahzab wanaompiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakataa kumuuzia.
Anageuka mwambia tafuta silaha kwengine. Mtume alifanya nini? Atabaki siku zote awe chini ya Mayahudi katika zile silaha? Hakuridhika na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliweka kikao, wakakaa masahaba wakubwa wakubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karari iliyotoka pale, watoke watu waende Sham wakanunue vyuma na wakae mwezi mzima wajifundishe namna ya kutengeza silaha. Wakaenda wakajifundisha watu 10 na wakanunua vyuma. Wakirudi Mtume anawafungulia workshop, fanyeni silaha zenu hapa, kuanzia leo tutajifanyia wenyewe silaha, hatutamtegemea Yahudi. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo na vijana wetu, ndugu zetu, ikiwa tunataka kufaulu katika maisha yetu, tujitume, tutafute cha halali. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia ndani yake, ili tutoke katika kuhitajia watu, ili tutoke katika madhara ya kunyoshea watu mkono. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim, asema la tazalu al-mas'alatu birajulin hatta ya'ti yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi mus'atu lahm. Asema mas'ala kuomba kuna mgadama mtu, yani mtu akiwa anaendelea kuomba tu atafufuliwa ama ataletwa siku ya kiyama hana hata nofu moja la nyama katika uso wake, huna hata sura ya kwenda kumkabili Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku riziki za halali, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ikiwa nimepata ni matunda mashehe zangu na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nimekosa, walillahi alhamdu, wako hapa wataweka sawa. Wassalamu alaikum wal afu minkum.